Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kubwa iliyotufikia usiku huu kutoka Ikulu Dar es Salaam, Tanzania inaeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemteua Dk. Bashiru Ally Kakurwa kuwa katibu mkuu kiongozi. Kabla ya uteuzi huo, Dk. Bashiru Ally Kakurwa alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Dk. Bashiru Ally Kakurwa anachukua nafasi ya Balozi Mhandisi John William Herbert Kijazi aliyefariki dunia tarehe 17 Februari 2021. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dk. Bashiru Ally Kakurwa kuwa balozi. Uteuzi wa Dk. Bashiru Ally Kakurwa unaanza leo tarehe 26 Februari 2021 na ataapishwa kesho saa 3 asubuhi Ikulu Dar es Salaam. Aidha, mapema hiyo jana Dk. Bashiru Ally alikutana na Rais Dr. John Pombe Magufuli katika uzinduzi wa jengo la television ya Channel 10 pamoja na Radio Magic FM, na haya ndiyo ambayo aliyazungumza mbele ya Rais Magufuli.
Matokeo ya michango ya wanachama, sio ufadhili wa mtu yoyote. Na ndio maana wewe umeelekeza jengo hili tuliite Jitegemee. Lakini kabla hawajalitumia, uamuzi wa tano ukawa kwamba kwa kuwa mkoloni hakujenga chuo kikuu Tanganyika, na kwa kuwa ingechukua muda kupata eneo na kuanzisha chuo kikuu cha Tanzania huru, Tanganyika huru, uamuzi wa tano ukawa jengo lao jipya la kisasa wakipe chuo kikuu cha Dar es Salaam, lote waanzie hapa. Kwa hiyo chuo kikuu cha Dar es Salaam kilianzia hapa mwezi Desemba, mwezi Oktoba tarehe 25 mwaka 61, na wanafunzi 14 wa kitivo cha sheria. Picha yao utaiona hapo na wameweka nembo yao pale. Miaka 60 baada ya hapo, chuo kilichoanza na wanafunzi 14 na kitivo kimoja sasa kina hali kama nitakavyosema kwa muhtasari. Kinazo shule kuu 7 ikiwemo shule kuu ya sheria, kina ndaki au colleges 7, kina vyuo vikuu vishiriki 2 na taasisi 6 na wanafunzi 35,330 miaka 60 baada ya kuanzia hapa. Chuo hiki kilichoanza na programu moja ya sheria, shahada ya kwanza, kina programu 107 shahada ya kwanza na programu 253 shahada za juu. Wewe ni miongoni mwa wanafunzi waliosoma pale na wengine wengi tulioko hapa.
Unaona stendi ile pale ambayo ni fupi, nilete ile fupi, ile fupi ile ndio nilete hapa nilipo.
Hiki chuo ndio kimezaa vyuo vingine vyote katika nchi yetu. Sasa walipojenga jengo hili wakabidhi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sababu ilikuwa ni kwamba elimu ndiyo itakayokuwa chombo cha kuleta mapinduzi katika nchi yetu. Na TANU ilikuwa imeshazuiliwa na wakoloni kuchangisha pesa za kujenga chuo kikuu. Kwa hiyo mwaka 64, 61 ulikuwa ni mwaka wa kuanzisha chuo kikuu hapa, ili TANU sasa ifanye yale ambayo mkoloni aliwazuia kuyafanya. Wakafungua chuo cha Kivukoni cha chama mwaka huo huo na chuo cha polisi cha Kivukoni cha Kurasini. Kwa hiyo mwaka 61 ambapo ndio tumepata uhuru Desemba, nchi yetu ilianzisha kwa mpigo vyuo vitatu ambavyo mkoloni hakuvianzisha: Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo cha chama cha Kivukoni na chuo cha polisi cha Kurasini. Lakini baba wa taifa aliyekuwa anaongoza harakati hizi, yeye alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 1922, mwaka ambao chuo kikuu cha Makerere kilianzishwa na wakoloni. Nacho kilianza na wanafunzi 14 kama chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini kwa sababu Tanganyika hakuwa na chuo kikuu, ilibidi baba wa taifa afuate elimu Uganda, Makerere. Kwa hiyo Mwalimu ni mhitimu wa chuo kikuu cha Makerere, akiwemo Benjamin Mkapa marehemu. Na kwa hiyo Mwalimu aliona moja ya mchango wake ni kuhakikisha kwamba kinajengwa chuo ambacho Watanzania watafuata elimu nje na wengine watapata elimu yao hapa. Na kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilichoanzia hapa mwaka huu kinatimiza miaka 60, Makerere inatimiza miaka 100. Sasa nije kwenye jengo hili. Hili jengo kwa bahati mbaya sana lilikaa miaka 16 likiwa kama gofu. Na kwa maelekezo yako ulielekeza jengo hili tulijenge baada ya mpango wa kujenga jengo kubwa kuonekana unachelewa wakati historia ya nchi inaharibiwa. Kwa hiyo wapongeze Jitegemee, hasa mwenyekiti, kwa kujenga jengo hili na kulikarabati kwa hali ya kisasa kwa gharama ya milioni 800 badala ya bajeti iliyokuwa imepangwa ya bilioni 2.5. Kwa hiyo msingi wa kujitegemea pia unajionyesha hata katika ukarabati wa jengo hili. Ili tutunze kumbukumbu, umetuelekeza sakafu za jengo hili tuzipe majina ya viongozi ambao watabaki kwenye kumbukumbu ya nchi yetu. Ukiacha hii floor ya chini, hii sakafu ya chini, sakafu ya juu ya kwanza imepewa jina la baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kwa sababu nilizozitaja, shujaa wa elimu, shujaa wa siasa ya maendeleo katika nchi yetu. Sakafu ya pili inayofuata imepewa jina la Benjamin Mkapa, naye pia ana sifa za aina hiyo hiyo, na tumempoteza, tutaendelea kumkumbuka kupitia jina hilo. Sakafu ya tatu imepewa jina la Mama Anna Abdalla ambaye ndiye mwenyekiti wa baraza la wadhamini, chombo kinachosimamia mali za chama. Na kwa kweli baraza hili ndilo limesababisha hata Channel 10 ambayo ilikuwa imeporwa na watu ambao hawapendi kujenga taasisi, wanapenda kujenga matumbo yao, ilirejea chini ya uongozi wa Mama Anna Abdalla. Kwa hiyo kwa kumbukumbu hiyo na kwa funzo hilo la kulinda mali za chama, hiyo sakafu tumeipa jina la Mama Anna Abdalla kwa mwongozo wake. Na sakafu ya mwisho ya nne tumeitoa kwa Christopher Gachuma ambaye ni mwenyekiti wa kampuni yetu, ili naye akumbukwe kwa kazi aliyoifanya ya kurejesha heshima ya jengo hili ambayo ni jengo la kihistoria. Kwa hiyo mwenyekiti, tutakuomba utuzindulie, alafu baadaye utapita kwenye hizo studio ambazo wewe mwenyewe ulielekeza tununue vyombo vya kisasa, hasa baada ya kutembelea studio kwenye eneo la kupanga tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2019. Miaka miwili baada ya hapo tumetekeleza agizo lako. Utaziona studio ni za kisasa na watumishi wanafanya kazi katika mazingira ya kisasa. Kwa hiyo jengo hili pamoja na kwamba litakuwa la kibiashara, yatakuwa makao makuu ya kampuni ya Jitegemee, kampuni ya chama na kampuni ya vyombo vya habari ya Africa Media Group. Nakukaribisha sana Mheshimiwa Rais, uendelee na ratiba.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa taarifa fupi ya ukarabati. Na sasa Mheshimiwa Rais anakwenda kuzindua akiambatana na makofi mengi na vigelegele. Naam, makofi mengi na vigelegele. Jengo la Jitegemee limefunguliwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyowataja wale wachache sita tu watakwenda kuambatana na Mheshimiwa Rais ndani, wengine tubakie. Naam, sasa Mheshimiwa anajiandaa kukata utepe. Kuna viongozi wanaitwa, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam anaitwa, Kada Lubinga anaitwa pia kushiriki kuja kukata utepe hapa. Mheshimiwa Gachuma, mwenyekiti wa bodi ya Jitegemee na mwenyekiti mwenza wa bodi ya Uhuru Media, yuko pale, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na meneja rasilimali watu. 1, 2, 3, makofi mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Na sasa Mheshimiwa Rais anakwenda ndani kukagua jengo pamoja na kujionea mwenyewe studio za kisasa kabisa za kampuni Africa Media Group.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.